Hili ni jambo la kushangaza ambalo mkuu wa mkoa Mjini Magharibi Ayubu Mohamed Mahmud baada ya kufanya ziara yake na kukutana na wanafunzi waliojazana darasa moja na kupewa taarifa kuwa darasa hilo linakaa wanafunzi zaidi ya 300, ambapo kwa siku hii wamehudhuria wanafunzi 270. Hawa ni wanafunzi wa darasa la pili katika skuli ya msingi Kinuni wakiwa wamekaa chini wanamsikiliza mkuu wa mkoa Mjini Magharibi na kumwomba wajengee darasa ili kuondokana na msongamano huo.
Mjengewe darasa jengine. Haya, haya, asanteni. Mkuu wa mkoa mnamjua? Darasa la ngapi kwa nini? La pili. Mkuu wa mkoa anaitwa nani? Ala. He. Hamkusikia mahali lakini au mnamjua kweli? Mkimwona mnamjua? Yuko wapi kati yetu hapa? Yupi?
Lakini pale wengine wakwambia wewe.
Mheshimiwa, ndo unajua idadi kubwa ya Zanzibar. Kwa hivyo hiyo ndo alikuwa
Hii ni idadi kubwa ya sijawahi kuona.
kweli.
Basi tunajenga madarasa. Serikali yenu ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wa Dr. Ali Mohamed Shein imefanya kazi kubwa sana ya kujenga skuli mpya hapo. Mmeiona ile ya ghorofa ile? Kule wanakwenda sekondari, sawa? Halafu pia kazi nyingine inayofanywa ni ya jitihada za wenzetu wa Rafiki Foundation kwa kushirikiana na shehia hii pamoja na jimbo na manispaa na wilaya na mkoa, wote kwa pamoja kunajengwa madarasa matatu. Mmeyaona yale? Lakini wakimaliza yale wamesema pia watatuongeza mengine.
Aidha, mkuu wa mkoa Ayub Mohamed Mahmud amewataka watoto hao kuwa wastahamilivu, kwani madarasa wanajengewa pamoja na viti ili kuondokana na changamoto hiyo.
Vumilieni kwa muda, mmesikia? Mstahamilivu hula nini? Eti mstahamilivu hula? Kumbe hamjui methali au bado kufundishwa methali? Tayari eh? Mstahamilivu hula mbivu. Mmesikia hiyo? Mstahamilivu hula nini? Basi na nyie mtakula mbivu sio muda mrefu.
Lakini pia mwalimu mkuu wa skuli ya msingi Kinuni anasema hali hii sio nzuri kabisa, kwani inasababisha wanafunzi kufeli kwa masomo yao.
Kwa kweli tuna uhaba mkubwa, upungufu mkubwa wa madarasa, na ndio maana hapa tulipokuwepo tuna darasa la pili hili ambalo lina wanafunzi 307. Wazee na kamati walikuwa tunaitana, tunakaa pamoja na kushirikiana, ndio chanzo cha majengo yote hayo ya skuli yanayoendelea. Na serikali kuu pia ikatuletea jengo kubwa la ghorofa ambalo hujaribu kuwapunguza angalau sekondari kupata kuwa sehemu yao, na sisi maandalizi msingi tukaa tuna eneo letu, na baadaye kuifanya kama kuwa kwa vile tuna watoto 5807, kwa vile ikawa huku kuwe na msingi A na kule kuwe msingi B. Baadaye hali ya majengo yatakavyokabidhiwa rasmi. Mwaka huu watoto 5067 wamefaulu watoto 21 kwenda mchipuo, na tulitegemea angalau asipungue 100, lakini kutokana na hali hii ina maana mwalimu hapati kuwapata vizuri hawa watoto na kwa kuroteti humu, inakuwa yule apite huku, yule huku, yule katoka, yule kaingia. Kwa kweli msongamano mkubwa na hali ya joto unaijua katika kisiwa.